Hukumu yake dhidi ya washukiwa wawili wanaohusishwa na shambulizi la kigaidi la mwaka 2019 katika jengo la Dusit D2 eneo la Westlands jijini Nairobi. Shambulizo hilo lilitekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab na lilipelekea vifo vya watu zaidi ya 21 na kuacha majeruhi kadhaa, huku likitikisa taifa kwa kiwango cha ujasiri wa wahusika na madhara yake kwa usalama wa umma. Washukiwa waliokabiliwa na mashtaka ni pamoja na Mohamed Abdi Ali na Hussein Abdile Mohamed. Kati yao mmoja aliripotiwa kuwa alihusika moja kwa moja katika kuratibu mashambulizi hayo kwa kumtumia mwenzake kiasi cha shilingi 836,000.
If the court will not be inclined to grant a suspended sentence with reporting orders to the NCTC, the court can determine whether it's 3 years, 5 years. He is ready to live under guidance to make sure that he doesn't make the same error that he did make. And it is also instructive, my lady, that the convicts before you, they were acquitted in count 2. That is very instrumental. It is very fundamental that they were acquitted in count 2. That is, they did not commit the actual terrorist act that caused the death of 21 innocent civilians, and 2 of whom appear to also bear the names that resound just like the names of the accused persons, people from the north. So terrorism does not discriminate. And my lady, considering that the convicts were convicted for the offense of conspiracy, what were they conspiring to achieve? So it all confines itself to a single transaction. So these were not different events for them to be able to attract a sentence that is consecutive.
Na mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka